Hizi ni nyakati ambazo dunia imeharibika. Miaka mingi iliyopita, wanaume waliokuwa wakizaliwa na nguvu kubwa waliamini wanaweza hata kuushinda ubaya, lakini haya yalikuwa ni majivuno tu. Waliposhindwa, bahari ilichemka, milima ikamezwa, miji ikachomwa, na wanawake wa Aes Sedai wakaachwa ili waweze kuweka sawa haya yote. Katika haya yote, hawa wanawake walikumbuka kitu kimoja: mwanaume aliyesababisha dunia kuharibika, na wakamwita Dragon. Sasa huyu Dragon amezaliwa tena, haijulikani kazaliwa na nani au wapi, kama ni mvulana au msichana. Kitu pekee kinachojulikana kwa hakika ni kwa sasa atakuwa ni kijana. Hivyo inatakiwa watafutwe vijana wenye sifa zake kabla ya The Dark One hajawapata. Siku hii ilikuwa tulivu sana, lakini ghafla mwanaume mmoja anaonekana akikimbia huku akiwa pamoja na mwenzake. Nyuma yao ni kundi la wanawake wa Aes Sedai wakiwa juu ya farasi, wanawakimbiza na kusisitiza wasimame. Wanapokimbilia kupenya kwenye njia iliyo katikati ya milima miwili, mwanamke mmoja, kiongozi wa wale Aes Sedai, anaangusha kifusi kutoka kwenye ile milima na kuziba njia ya katikati. Hivyo wale wanaume wanashindwa kupita na wanaanguka. Mmoja wao anainuka akimtetea mwenzake, lakini kumbe muda wote huu alikuwa akikimbia peke yake. Hakuwa na mtu yeyote pembeni yake. Yeye alikuwa hajui hivyo. Wale wanawake wanadai tayari uchizi unataka kumfikia huyu mwanaume, kumbe naye ana nguvu zinazoendana na Dragon. Hivyo hawa wanawake wanazichukua kwa lazima. Muda wote huo Lan na Moiraine wanatazama haya yote yakiendelea wakiwa juu ya mlima, na Moiraine anasema yule sio Dragon, licha ya Lan kudai ana sifa zote za Dragon. Moiraine anasema waelekee sehemu iitwayo Two Rivers kwa kuwa kuna fununu ya kuwepo Ta'veren wanne wenye sifa za Dragon. Huko Two Rivers, kundi la wanawake linafika kwenye maporomoko, wako kufanya ibada ya kimila kwa binti aitwaye Egwene. Nynaeve akiwa ni kiongozi wao, wanamsuka Egwene, msuko ambao ni kumbukumbu na ni lazima kwa mwanamke anayeingia kwenye kundi lao liitwalo Women's Circle. Baada ya hapo, Nynaeve anamtosa Egwene kwenye mto mkubwa na kumwambia awe na imani na mto. Akiwa na uoga mwingi, Egwene anatapatapa kwenye mto kisha anajituliza hadi kuweza kuelea na kufika eneo salama kwake na kujipumzisha pembeni ya mto. Kwa upande mwingine, Rand na baba yake wanatembea wakipiga stori za kifamilia, na baba akikumbushia nyakati za utoto za Rand na namna alikuwa akiokota matunda kwa ajili ya Egwene. Pia wanagusia uwepo wa mbweha katika maeneo hayo. Baba yake anaonyesha kujua mambo mengi sana. Kwa sasa Rand na baba yake wako ndani ya kilabu wakifurahia kinywaji. Rand yuko na kundi la vijana wenzake wengine wawili. Mmoja wao ameoa, anaitwa Perrin. Huyu anagusia uwepo wa wanajeshi kwenye vijiji vya karibu kwa kuwa kuna vita inasemekana kuwepo huko Ghealdan. Kijana mwingine aitwaye Mat anaonyesha kupenda sana kamari, ingawa amekuwa akipoteza pesa nyingi mara zote. Anajitoa kwenye meza ya kina Rand kwa kuwa wamemkatalia kucheza kamari na kwenda kwa mwanamke aitwaye Dania. Watu wote ndani ya kilabu wanainuka na kushangilia baada ya Egwene kurejea akiwa hai. Baba yake anamfuata kumpongeza na kundi la wanawake wanamchukua na kwenda kunywa naye. Watu wote wanasherehekea. Jioni inapoingia, Lan akifuatiwa na Moiraine wanaingia kwenye kile kilabu. Nynaeve anatoa silaha akijihami na kusema wajitambulishe. Hapa tunajua Moiraine ni moja ya kundi la wanawake wa Aes Sedai na Lan ni mlinzi wake. Watu wanashtushwa na uwepo wao na Moiraine anasema wanahitaji hifadhi kwa usiku huo tu. Perrin anafikiria labda Lan na Moiraine wanaelekea kule kwenye ule mji wenye vita. Upande mwingine ndani ya kile kijiji, Laila ambaye ni mke wa Perrin amejitenga akiendelea kufua chuma wakati wengine wakisherehekea. Hii ni kwa kuwa yeye ana chuki na Egwene. Perrin anafika na kumtuliza na kumwambia kuwa anampenda yeye na si vinginevyo. Kwa upande wa Mat, familia yake ina migogoro. Mama mlevi na baba anapenda wanawake, ingawa nyumbani wana watoto wawili, na mama yake anamtamkia kuwa na yeye atakuwa kama baba yake. Kilabuni sherehe zimekwisha, watu wameondoka. Rand na Egwene wanaachwa kumalizia usafi na kuweka sawa pale. Hapa Rand anampa tunda Egwene na wanafanya mapenzi. Lan na Moiraine wanaoga pamoja ndani ya chumba walichofikia. Moiraine anatumia nguvu zake kupasha maji wanayooga na Lan anamuuliza amehisi nani ni dragon kati ya wale vijana waliowaona pale kilabuni. Rand na Egwene wakiwa wamemaliza kufanya mapenzi, Egwene anamwambia Rand kuwa Nynaeve alimwambia awe mwanafunzi wake ili aje kuwa kama Nynaeve, yani mtu mwenye cheo kiitwacho Wisdom. Hii ni kwa kuwa Nynaeve anaamini Egwene anaweza kuusikiliza upepo kama yeye. Hili jambo linampa mawazo sana Nynaeve. Rand anashtushwa sana na hilo kwa kuwa mtu akiwa Wisdom anakuwa haruhusiwi kuwa na mtoto wala kuolewa. Rand anaenda kulala akiwa amekasirika. Egwene akiwa peke yake anahisi jambo, na kweli kuna kiumbe kisicho cha kawaida kinachoitwa Eyeless kimefika pale kijijini. Asubuhi inapofika, Mat anafika kwa jamaa muuza vitu mbalimbali ikiwemo vitu vitamu anaitwa Padan Fain. Huyu jamaa anasema Mat ni mteja wake namba 1 na ni maskini kuliko wote. Mat amemletea huyu jamaa bracelet ya dhahabu ambayo ameiba kwa Dania usiku wa jana kwa lengo la kubadilishana na bidhaa kutoka kwa Padan Fain. Lakini Padan anampa Mat vitu vichache kwa kudai dhahabu ile sio nzuri. Mat anaondoka akiwa hajapenda hilo. Lan na Moiraine wanazunguka pale kijijini. Moiraine anagusia swala la Lan kutolala usiku mzima kwa kuwa anahofia kuwepo kati ya mmoja ya viumbe viitwavyo Eyeless na kusema watakuwa na kazi nzito ya kufanya kwa leo. Rand na Egwene wamekaa juu ya mlima. Rand anasema vile anavyowaza namna atajenga familia na mke wa aina gani atakuwa naye na watoto watakaokuwa nao. Egwene anamwambia kuwa ameamua kuwa Wisdom. Rand anakubaliana na hilo ingawa wote wanaumia. Nynaeve ambaye ndio Wisdom wa sasa katika mji huu wa Two Rivers anakuwa akisafisha pool la maji la pango takatifu. Moiraine anafika na kumbana Nynaeve kwa maswali. Inaonekana Nynaeve pia hakuzaliwa pale Two Rivers. Nynaeve anatoa story ya Wisdom aliyemlea yeye kisha akafukuzwa na moja ya wenzake wa Moiraine alipokwenda huko White Tower akiwa na miaka 13 tu. Kupitia ya mazungumzo, Moiraine anakisia umri wa Nynaeve kuwa ni miaka 26 kutokana na watu kusema kuwa Nynaeve ni mdogo sana kuwa Wisdom. Nynaeve anasema licha ya hilo ana uwezo wa kulinda mji wao dhidi ya wakina Moiraine. Mat na Perrin wanamuuliza Rand juu ya nini kinaendelea kwa Egwene baada ya ile ibada waliomfanyia wanawake wa Women's Cycle. Rand anasema hasemi lolote. Nynaeve anamfundisha Egwene mazoezi ya kusikiliza upepo na wanausikia ukiwa na sauti mbaya ambazo hata Nynaeve hajawahi kuzisikia hapo kabla. Lan akiwa pembeni kidogo ya ule mji anakuta kondoo akiwa wameuawa kwa kuchinjwa vibaya. Jioni inapofika, Rand na baba yake wakiwa pamoja na wanakijiji wengine wanawakumbuka ndugu zao waliotangulia mbele za haki kwa kuwasha taa na nyingine kuziacha zielee kwenye maji. Moiraine akiwa vichakani anazishuhudia hizo taa na kuonana na Egwene akihisi kitu kwa Egwene. Usiku unapoingia, kijiji kinafanya sherehe za kuwaenzi waliokufa. Rand anamfuata Moiraine vichakani na kumwambia waondoke pale Two Rivers kutokana na uwepo wa dazeni za Trollocs. Pia Lan anamuuliza Moiraine amegundua nani ni dragon kati ya Mat, Egwene, Rand na Perrin. Moiraine anasema hajagundua. Wanatoka vichakani na kuanza kurudi kijijini ili waondoke. Huku kijijini sherehe ikiwa inaendelea, Egwene anacheza muziki na kijana mmoja aitwaye Tom. Ghafla Tom anashambuliwa kwa silaha kutokea mgongoni na kufa. Ni Trollocs wamevamia kijiji. Vurugu kubwa inatokea. Trollocs wanaendelea kuua wanakijiji. Eyeless anasimamia hilo. Nynaeve anaenda kujificha na Egwene. Egwene anauliza wale ni viumbe gani. Perrin anaenda kujificha na Laila. Mat anawafuata wadogo zake. Rand na baba yake wanavamiwa na Trolloc mmoja. Baba yake anapigana na kumshambulia yule Trolloc, huku anamwambia Rand akimbie, lakini Rand haondoki, bali anauliza kile ni kiumbe gani. Trolloc anapomzidi nguvu baba wa Rand, Rand anafanikiwa kumchoma na kitu chenye ncha kali, yule Trolloc anakufa. Rand anagundua baba yake pia amejeruhiwa. Nynaeve na Egwene wakiwa wamejificha wanavamiwa na Trolloc mmoja ambaye anataka kuwaua, lakini wanaokolewa na Moiraine ambaye anawashambulia Trollocs kwa nguvu zake. Lan naye anaua Trollocs, wanakijiji wanamshambulia moja ya Trollocs. Perrin na Laila wanavamiwa na Trolloc, wanamchangia na kupigana naye. Mat anawakuta wadogo zake, Moiraine anaendelea kuwashambulia Trollocs na Nynaeve anachukuliwa na Trolloc mmoja mbele ya macho ya Egwene. Wakati akimuua Trolloc mmoja, Perrin anamshambulia Laila kwa bahati mbaya akidhani ni Trolloc. Laila anakufa, Perrin anaumia kumpoteza mke wake kwa mikono yake mwenyewe. Egwene anaendelea kumlilia Nynaeve wakati Moiraine akiwashambulia Trollocs, anarushiwa kisu kifuani na moja ya Trollocs. Lan anamdaka na kumwambia Trollocs wapo wengi sana.
Kwa kutumia nguvu zake, Moiraine anawashambulia Trollocs kwa tofali za nyumba na kuishiwa nguvu za mwili. Lan anaenda kumsaidia. Kuna kucha, kijiji kikiwa kimeharibika na watu wamejawa huzuni. Rand anakuja kuomba msaada wa matibabu kwa ajili ya baba yake kutoka kwa Nynaeve, lakini Egwene anasema Nynaeve ametoweka. Anakwenda yeye kumsaidia. Moiraine anafika na kuambia baba Rand ameathiriwa na sumu ya Trollocs. Anamponya kwa nguvu zake. Rand anawatilia mashaka Lan na Moiraine kwa kuwa Trollocs wamekuja siku moja tu baada ya wao kufika pale Two Rivers. Moiraine anaelezea kuwa wale viumbe wamekuja kwa sababu kama yao, kuwapata wao wanne, yani Rand, Perrin, Mat na Egwene. Moiraine anaongeza kuwa miaka 20 iliyopita kulikuwa na mwanamke mmoja hivi kwenye White Tower ambako wapo Aes Sedai. Huyo mwanamke alikuwa ni Aes Sedai alizaliwa na macho meupe sana hadi akawa hawezi kuona chochote, lakini aliweza kuona badiliko la gurudumu la muda. Hii inamaanisha yule The Dark One anaamka na tayari yupo karibu nao, na Dragon aliyezaliwa tena ndiye atakayeweza kumshinda. Na huyo Dragon ni mmoja kati ya hawa vijana wanne. Vijana hawa wanne hawamwamini Moiraine, na Mat anasema Moiraine amechanganyikiwa. Lan anamuonesha Moiraine na vijana pia wanaona jeshi la The Dark One lenye Trollocs zaidi ya 300 likielekea walipo kutoka milimani. Moiraine anaamuru wachukue farasi na kuondoka na wale vijana ingawa wanabisha. Moiraine anasema iwapo hawataondoka Trollocs wataangamiza kijiji kizima, hivyo njia pekee ni wao kuondoka na kuifikia White Tower. Vijana wanaaga familia na watu wa kijiji chao kisha wanaondoka na Moiraine na Lan. Mambo vipi? Na hii ilikuwa episode 1, yani sehemu ya kwanza ya series nzuri kabisa iitwayo The Wheel of Time.